Kwani imekuwaje? Niko hii si selo hii, nimetiwa selo. Afande! Kwani imekuwaje? Tuliza wenge mzee wangu. Tulia kama ulivyo, usichekeluke. Ukichekeluka tu mimi nitakuonyesha. Nitakuonyesha cha mtemakuni kabisa. Umeua. Ushaua mtu huko. Umemuua mama wa watu pasipo sababu yoyote ile ya msingi. Mzee wangu, kwa umri huo uliofikia, sidhani kama unafanana au unaendana na hili tukio ulilofanya. Ni ujinga, ni upumbavu ambao unajitafutia matatizo makubwa. Sasa ushaua mzee wangu. Risasi tatu mfululizo umempiga mama wa watu. Saa ngapi sasa? Saa ngapi afande? Nipe muda. Mie kwa muda wote ule utakaonipangia nitafika sehemu ya tukio, tutazungumza kwa kiasi chochote cha pesa mimi nitakupatia. Kashaanza kuchanganya mafaili au ndo tuseme dishi lishayumba. Mzee wangu, achana na wasaa kukutana. Mimi sina appointment yoyote na wewe na sihitaji pesa yako. Mimi nimekwambia, umeniuliza vizuri kwamba ni kitu gani kimetokea. Nimekwambia hivi kwamba tumekuleta hapa ukiwa umejifanya sijui umezilai, sijui ndio ulikuwa unaigiza. Umeletwa hapa kituo cha polisi, upo selo sasa hivi kwa sababu umemshuti mama wa watu pasipo sababu yoyote. Risasi tatu mfululizo umemmaliza. Sasa hakusema, hakuniambia mie. Hakuniambia, hakuwa wazi kwa sababu mie mwanamke akiwa mweupe nalipa milioni 10, lakini akiwa mweusi nalipa milioni 5 kwa sababu cheupe hupendwa zaidi. Sasa wewe una mweupe au una mweusi? Kashapoteza kumbukumbu huyo. Kashapoteza kumbukumbu aisee. Memory loss. Memory loss. Hakumbuki chochote kile, anabwabwaja. Sasa mweupe mweusi, milioni 5, milioni 10. I don't understand me. Sielewi chochote anachokizungumza. Sasa usiumize kichwa chako sana bwana we. Mie nakupa muda kufikiria. Nenda kakae kafikirie, kajishauri, lakini kama nilivyokwambia, kama mwanamke wako ni mweupe nitalipa milioni 10. La kama ni mweusi nitalipa milioni 5. Sikuelewi bwana we mzee. Alafu unanichanganya ujue. Mwanamke wangu tena anaingiaje hapo? Mwanamke wangu wa nini wewe? Eti mzee, mwanamke wangu wa nini wewe? Wewe naye kumbe una kaukulani na fulani hivi. Wataka kurudisha mambo nyuma tena. Tulishazungumza. Mwanamke wako wa nini? Unaniuliza wa nini tena? Nishakwambia. Mimi namtaka mke wako nimle dana. Nitakupatia hizo pesa muda wote ule utakaomleta. Shame on you. Halo, kamanda mkuu 223 nakupata, over. Yes, afande, huyo mzee muuaji kesho anatakiwa kufikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo.
Asanteni sana kwa kuungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Cha kufanya, hakikisha unabonyeza neno subscribe kwa wewe ambaye ni mgeni katika channel hii ya Mpemba Backup ili uweze kupata video zetu kwa wakati zaidi.